Nini faida yake sasa? Umemuua baba ili upate mali. Mali zenyewe amerithishwa Anita ambaye si mtoto wako. Umewapa faida yeye na wazazi wake. Huwezi kutengua usia sasa. Aya, sasa tutaishi maisha gani? Tutaenda wapi? Tutakuwa wageni wa nani?
Nashukuru kuwafahamu wazazi wangu. Nashukuru kuwafahamu ndugu zangu na pacha mwenzangu pia. Nafikiri hizo zote ni maksudi ya Mungu kutaka kutukutanisha. Ila yote yaliyotokea baina yangu na mama yangu nilikuwa nikiishi naye